Mbele, maafisa usalama wameanza kutoa ulinzi kwa shule za kaunti kadhaa za kaskazini mwa bonde la Ufa ambako utovu wa usalama umevuruga masomo na kupelekea shule nyingi kufungwa hasa katika kaunti za Elgeyo Marakwet, Samburu pamoja na Baringo. Polisi wametumwa huko kwa ajili ya kutoa ulinzi kwa shule za msingi huku wazazi wakihimizwa kuwarejesha watoto wao shuleni. Hata hivyo, katika kaunti ya Baringo shule 6 zingali zimefungwa huku wakuu wa usalama wakiweka mikakati ili shule hizo zifunguliwe. Helen Aura na mengi zaidi.
Kawaida watoto hupelekwa shuleni na wazazi wao ama kuandamana wao kwa wao na kujipeleka shuleni, lakini hali si hali katika eneo la Pura, kaunti ya Samburu. Ongezeko la utovu wa usalama linawalazimu polisi kuwasindikiza wanafunzi kila asubuhi.
Wazazi walete watoto 100% from tomorrow. Tunataka by Wednesday chief atukonfirmia kwamba ile mtoto alikuwa hapa last term wote wamefika. Kwa hivyo we are doing a door to door mobilization ili watoto wote wafike hapa. Kwa
That the children are mobilized to resume education because we are nearing also the national examination for class 8, and they have brought a lot of food, maize, beans, and cooking oil.
Wakazi wanahimizwa kurejelea shughuli zao za kawaida baada ya usalama kuimarishwa, japo taharuki ingali inawatishia wengi. Katika kaunti jirani ya Baringo, hali si hali. Shule 6 zingali zimefungwa. Maafisa usalama waliongoza ujumbe kukagua hali shuleni wakati wazazi wanahimizwa kuwarejesha wanafunzi. Na hivi ndivyo hali waliokumbana nayo. Taswira hapa ni dhahiri kwamba wahalifu wanaovuruga maisha hapa wanaharibu mali ya shule na kupora baadhi ya vifaa. Katika sehemu ya bonde la Kerio, taharuki ingali ipo. Wanawake sasa wameandamana Kapkobil, Arror na Chesoi wakielezea kero yao, kwani machafuko haya yamesababisha vifo vya watu 64.
Na hii serikali, tuko na serikali kweli ama hatuna serikali kwa hii Kenya yetu? Watu na wao kama baboons. Serikali watuambie kitu ya ukweli.
Mama wa Kerio Valley wamekuwa wakiomba, tukisema tunaomba, tunaomba. Sheria ya Kenya inaruhusu Rais wa Jamhuri ya Kenya kulinda kila mtu na mali yake. Na wamama wa Kerio Valley, see, they are not lesser human.
Kamishna wa Rift Valley George Natembeya aliamuru shule zote zilizofungwa kufunguliwa na maafisa usalama kushika usukani.
Watoto wanafanya mtihani ni March. How can they be sitting at home? How can they be sitting at home? Tuweke askari hata kama ni kuchunga shule sichungwe, watoto waende wapi? Waende kwa shule. Na walimu wasiogope ogope, we're going to have proper security in those schools.
Machifu wa maeneo hayo wametakiwa kushirikiana na polisi kufichua wahalifu ili kurejesha utulivu. Helen Aura, NTV.